Tunaenda kuzungumzia kile ambacho kinawakumba wachezaji wanaokaa kwenye bench, hawapati muda wa kutosha kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia na wale ambao wanapata nafasi hawaonyeshi kile ambacho walipaswa kukionyesha, na kuna wengine ambao hawajapata kabisa nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezaji kama Hussein Abel hajawahi kuonekana kwenye sehemu ya kikosi cha Simba mahali popote pale, maybe kwenye mazoezi zile indoor games ndiko ambako amekuwa akionekana, lakini kwenye mechi za kiushindani au zile friendly games ambazo zinakuwa zimeenda public, kwa maana zimeonyeshwa kwenye vituo vya runinga, bado hatupati kumuona kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Tutaenda kuangalia ni ipi hatima ya wachezaji hawa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Nani anapaswa kuwasaidia? Ni wao, ni benchi la ufundi au ni viongozi wanaopaswa kuwasaidia wachezaji hawa? Kama ilivyo ada, studioni siko peke yangu, niko na Yusuf Mpuma, niko na Mohamed Haji na Leonard Edward ambao nitakuwa nao kwenye panel hii ya uchambuzi tukikuletea juu ya kile ambacho tumekitazama, ni kitu gani ambacho wanapaswa kusaidiwa hawa wachezaji. Nitaanza na bwana Mohamed Haji. Mohamed Haji, mambo ni aje?
Mambo poa.
Karibu kwenye kipindi chetu cha Uba Sports. Leo kama ilivyo kawaida tunaenda kujadili kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo, lakini tunaenda kuizungumzia Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamekuwa wakipitia kwenye nyakati ngumu sana sasa hivi.
Na
Wamebadilisha mwalimu, kumekuwa kuna malalamiko kwa baadhi ya wachezaji kwamba hawajitumi kiwango cha kutosha, kitu ambacho kinapelekea timu hii kupitia kwenye nyakati ngumu sana. Wamepigwa goli 5 wakaja kutoa sare na Namungo, lakini kwa mshangao wa wengi ile record kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, this time around ASEC Mimosas amekuja na ameondoka na pointi moja. Tuanzie kwenye eneo hili ambalo tunaenda kulitazama. Unadhani wale wachezaji ambao hawapati nafasi ya kutosha kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, shida iko wapi?
yeah. Kwa kawaida wanasema kile ambacho unachokionyesha kwenye uwanja wa mazoezi ndio kile ambacho unachopaswa uende kufanya kwenye battlefield.
Yes.
Sasa inawezekana wao wachezaji ambao hawapati namba kwa uhalisia, inawezekana labda hawamuoneshi mwalimu kile ambacho anatakiwa akifanye ndani ya pitch kwenye battlefield ambayo nimezungumzia hapo awali.
Yes.
Tukiangalia katika duration ya kikosi cha Simba Sports Club, kumekuwa na maingizo mapya kila uchwao, hususan katika baadhi ya maeneo. Tukiangalia mechi kama hii ya ASEC Mimosas, ya kijana yule mdogo bwana nani yule Israel Patrick Mwenda alianza mbele ya Shomari Kapombe.
Yeah. Israel Patrick Mwenda.
Nadhani hiyo issue yote imekuja baada ya malalamiko ya watu wengi sana kuona kwamba Kapombe sasa hivi time yake kama imeanza kukata hivi.
Okay.
Kwa hiyo anatakiwa apewe changamoto na hiyo damu changa. Na nadhani hadi mwisho wa msimu huu utakapoenda tutaona maingizo mapya sana, hasa hasa zile namba ambazo tulikuwa tunategemea labda ndo zitakuwa zinaanza mara kwa mara kutokana na mahitaji ya mwalimu, hasa huyu mpya ambaye yupo sasa hivi ameshika kwa muda.
Abdul Haq Benchikha
Benchikha akija hatujajua atakuja na lake lipi.
ameshafika, yupo Tanzania.
Ashafika ndio, lakini hajaanza kazi rasmi.
I think right today anaweza akaanza kazi.
Akaanza rasmi.
Yeah.
Kwa hiyo akiingia field ataona ni namna gani atatumia kama hawa waliwakuta au aende na wale ambao walikuwa hawapati namba. Nikizungumzia kama katika nafasi ya yule bwana mdogo Chilunda. Chilunda kiukweli hatendewi haki.
Kwa nini hatendewi haki?
Nadhani kama nilivyosema hapo awali, hatujui anachomuofa mwalimu katika uwanja wa mazoezi
Ndio maana nimekuuliza kwa nini hatendewi haki, kwa sababu hatufahamu ni kitu gani ambacho anachomofa mwalimu.
kinachoendelea.
Kwa nini tuseme hatendewi haki? Tunachukua kile ambacho aliwahi kuwa nacho kwenye kikosi cha Azam akaenda Tenerife na kurejea.
Mimi nadhani ukiwa katika taaluma ya ukocha kuna swala moja linaitwa gambling. Yaani mtu anaweza akatumia kamari kumwamini mchezaji ambaye hajapangwa mara kwa mara.
Yaani ufanye gambling kwenye mpira wa miguu, yani uwanjani ufanye gambling.
Ya, ipo hivyo.
Ukiwa kocha wanakufukuza siku hiyo hiyo mwanangu.
Sikia, yani nimesema neno gambling sio kumaanisha kwamba jinsi ninavyomaanisha. Yaani kuna mechi moja ya juzi jana Manchester United vs Everton. Kuna bwana mdogo mmoja anaitwa Kobbie Mainoo. Yule dogo jana juzi alimweka benchi Amrabat katika nafasi ile ya kiungo. Na ni kinda ambaye ametoka katika majeruhi.
Yeah.
Lakini amerudi katika nafasi ile ya kiungo, mkabaji kaonesha maajabu.
Mashabiki wa Man United wanasema eti ndio Enzo wao.
Kwa hiyo ndo yani kilichofanyika, Ten Hag amemwamini yule bwana mdogo, akamweka dogo, amekuja kushangaza kile ambacho alikuwa nacho. Kwa hiyo
Kwa hiyo namaanisha na Chilunda kocha amwamini.
yani hapo sasa kwenye uthubutu wa kocha na kile ambacho anachionyesha mchezaji katika uwanja wa mazoezi, je, kitakuja kuwa sawa katika battlefield?
Ndio kitu ambacho wachezaji wetu wengi wazawa au wachezaji ambao hawapati nafasi mara kwa mara wanakumbana na hilo na hiyo issue. Sisi wa nje huku tunaweza tukasema kwamba labda kwa nini asianze Chilunda mbele ya Baleke au kwa nini asianze Chilunda mbele ya Kibu, lakini ni kitu gani ambacho anachomuofa? Nakumbuka kocha aliyetoka Robertinho alikuwa anawaambia watu kwamba kuhusu Kibu, Kibu huyu nyie mnamchukulia poa, katika uwanja wa mazoezi kuna vitu ananionyesha ambavyo wengine ambao na bato nao namba pale hawavionyeshi. Hali hiyo inampelekea kwamba aje amwamini kwenye nini? Kwenye battlefield. Kinachopelekea ni nini? Leo hii Kibu sio yule Kibu tulimuona 2022.
Yeah.
Kibu ameimprove, lakini kutokana na nini? Na kamari aliyocheza vizuri nani?
Mwalimu.
Mwalimu. Kwa hiyo sasa nachotaka kuhitimisha hapa ni kwamba mwalimu kwanza hamuamini mchezaji husika, alafu kinachofuata mchezaji mwenyewe amuoneshe, ampe nafasi mwalimu kile ambacho anacho.
Kuna binadamu mmoja pale anaitwa Feruzi Teru, ni mchezaji ambaye ametokea kwenye kikosi cha vijana cha Simba Sports Club. Unadhani naye anapaswa kuendelea kuwepo kwenye kikosi cha Simba au anapaswa kwenda kutafuta sehemu nyingine ambayo anaweza akapata nafasi ya kucheza?
Wanasema kutafuta malisho mengine pengine ya. Kama ata yani tatizo mimi bado nipo pale pale, tuseme bado nipo pale pale kwenye kuaminiwa. Kwenye kuaminiwa.
Kuna Manula pale, kuna Ali Salim, kuna Hussein Abel, kuna Ayub Lakledi, then kuna Feruzi Teru.
Na
Feruzi Teru ndo binadamu wa mwisho kwenye hiyo orodha ya watu watano.
ndo golikipa namba 4, namba 5.
Namba 5. Yeah.
Kama ningekuwa mimi ni mmoja wa washauri wake au ningepata nafasi labda la kuteta naye jambo moja mbili tatu, ningeweza kumshauri aende akatafute uzoefu katika vilabu vingine, ili mradi tu kulinda kipaji. Unajua mpira una siri nyingi sana. Unaweza kuwa vizuri bwana Lusamo katika eneo lako la uchezaji, lakini ile hali ya kutokupangwa mara kwa mara inakuathiri.
Ikawa inaathiri kiwango chako.
Mimi mwenyewe kipindi na ndo nacheza kabisa, kuna kipindi nakuta nakaa nje labda mechi 3 4, ile inaniathiri nikiingia kwa siku nimepangwa dakika hata dakika 70.
Unaanza mwanzo.
Yani kuna ile hali mtu inakupata kama mchezaji yani. Inakupata yani ule uzoefu, mazoea ya kutachi, ya kugeuka nini, inakuwa yani kama vile umeshaingiwa na uoga fulani. Kwa hiyo jinsi unavyocheza mara kwa mara na ndio jinsi unavyozidi kujengea confidence ambacho kile unachokifanya.
Okay. Pale kwenye kikosi cha Simba kuna Feruzi Teru, kuna Hussein Abel, sawa? Nataja wawili ambao ndo kwa namna moja au nyingine wana kazi kubwa sana ya kufanya mpaka kufikia hatua kufika pale kwenye eneo la kwanza. Then kuna mchezaji kama Duchu, sawa? Pale yupo Hamisi Abdallah, sawa eh? Yupo Chilunda, yupo Musa, Mohamed Musa. Hawa ni wachezaji ambao hawaonekani kabisa uwanjani. Yaani kuna namna ambavyo huenda wao wameshindwa kujitafutia namba kwa maana ya kupigania nafasi zao. Inawezekana benchi la ufundi hawaoni efforts zao mazoezini. Inawezekana waliletwa pale waje wakue. Wewe Edo Leonard, unawashauri nini hawa wachezaji? Ni kitu gani wanapaswa kukifanya ili wao wapate nafasi ya kwenda kuitumikia Simba Sports Club ambayo imewaajiri?
Kwa mimi ninavyoona hawa wachezaji labda wa focus katika mazoezi. Maanake kocha huwa anaangalia kwenye mazoezi, sio kwenye mechi, kwenye mazoezi. Sasa ukimzungumzia Chilunda, ukimwona Chilunda wa kipindi kile na kipindi sasa hivi niko tofauti, cause kuna vitu huwa mazoezini havionyeshi, ndio maana huwa anapata nafasi finyu sana katika mechi. Na huwa makocha wengi na falsafa zingi za makocha huwa anaangalia mtu kwenye mazoezi kuliko kwenye mechi. Hata uwe na jina gani, hata uwe na kiasi gani cha uwezo wa kucheza, ila kwenye mazoezi ukitegea au kuna vitu kuna virudia virudia vya makosa, huwa kuna mechi ya upango. Kwa mimi ninavyo washauri au nikipata nafasi ya kuwashauri, yani wa focus sana kwenye mazoezi, wapige kwa tizi kweli, yani tizi la maana la sasa.
Inawezekana kwenye mazoezi wanafanya vizuri, lakini tuangalie wale watu ambao wana compete nao kupata namba pale, wana uwezo juu yao, kwa sababu uzuri wa bahati, mchezaji ambaye siwezi kucomment kuhusu yeye ni Feruzi Teru na Mohamed Musa. Hawa ni watu ambao mimi siwezi kucomment kwa sababu sijawa familia nao kwa maana ile performance yao, lakini wengine tunaona uwezo wao ambao wamekuwa wakiuonyesha.
Kwenye baadhi ya mechi na huko walikotoka kabla hawajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezaji ambaye mimi nadhani anastahili kupata nafasi kwenye kikosi cha Simba hasa hichi kilichopo wakati huu, Hamisi Abdallah. Kwangu mimi yule ni mchezaji ambaye ana deserve kupata namba kwenye kikosi cha Simba. Inawezekana aliflop, inawezekana na hatoi kile ambacho tumekuwa tukikiona mara kadhaa. Amewahi kuitwa timu ya taifa, lakini kwenye nyakati ambao Simba wana struggle kwenye eneo la katikati mwa uwanja ambao yeye yuko competent, ameshindwa kupata namba. Ushauri wako kwa uongozi ambao uliwasajili hawa wachezaji ni upi?
Ushauri wangu labda kwa mfano huo mchezo uliomtaja Hamisi, unaangalia na namba ambayo nani anashindana naye. Afu baada ya hapo, kwa ushauri wangu tu inabidi viongozi wa Simba wawatoe kwa mkopo timu nyingine ili wakapate malisho mazuri. Maana sema
Wao wako tayari kutolewa kwa mkopo wachezaji?
kwa unajua kuna hisia tofauti. Kuna wengine hawezi kukubali, mwingine yuko ka relax, anasema niko Simba hata nisipocheze ana enjoy, ila mshahara anakula.
Niko Simba ana enjoy life.
Ila kwa mtu mwenye akili ya uchezaji anaamua bora aende kucheza kwa mkopo ili akijiimarishe zaidi. Maana yake kukaa pale pale kiwango kinashuka pia. Benchi ile inanenepesha.
Okay. Yusuf.
Naam. Wachezaji wa Simba kutokupata nafasi kwa baadhi yao kunaweza kukawa na sababu nyingi sana nyuma ya pazia. Inawezekana hawajitumi, inawezekana hawana maelewano mazuri na walimu wao, na viongozi ya, kuna sababu nyingi sana.
Yes. Au hawana maelewano mazuri na viongozi.
Inawezekana pia mfumo wa kocha umewakataa.
Yeah.
Kwa hiyo tukija kwenye swala la kuzungumzia wachezaji wa Simba ambao hawapati nafasi, tutaangalia engo nyingi sana. Kwanza tukiangalia usajili wa Simba wa msimu huu wa mwishoni, wamesajili wachezaji wengi sana wa kizawa.
Alafu kuna Obini Kramo bwana. Tulikuwa tumemsahau.
Wamesajili wachezaji wa kimataifa pia ni wengi. Na tukianzia na wachezaji wa kimataifa wanapata nafasi kidogo, lakini wamesajiliwa kwa hela nyingi. Mfano Luis Miquissone ni msimu huu karudi. Watu wa mashabiki wa Simba walikuwa na matarajio makubwa sana, lakini nafasi anayopata ni kidogo, yani anapata muda game time, yani muda mchache sana wa kucheza.
Inawezekana hamshawishi mwalimu kwenye viwanja vya mazoezi, that's why anampa dakika chache sana uwanjani.
Ndo maana nimekuambia kuna sababu nyingi za mtu kuwa kutokupata nafasi. Tukirejea kwa Moses Phiri, inavyosemekana kwamba alikuwa na migogoro na viongozi, ila sasa hivi kidogo ameanza kupata nafasi ya kucheza. Aubin Kramo tangia asajiliwe hatujamuona kabisa uwanjani, na taarifa zinaeleza kwamba ni majeruhi. Tukirejea katika wachezaji wa kizawa, goalkeeper Hussein Abel katoka Tanzania Prisons, alikuwa na fomu nzuri sana mpaka kocha wa timu ya taifa akamuita ndani ya timu ya taifa. So kitu kidogo mchezaji kuitwa timu ya taifa kama Tanzania kwa sasa hivi.
Yeah.
Kaja Simba hajapata nafasi mbele ya Aishi Manula, Ayubu Leclerc, Ali Salim.
Ali Salim.
Pia hata Ali Salim ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa sana akiwa golini, lakini nafasi anapata tu mechi baadhi baadhi. Amedaka mechi dhidi ya Wydad away and home, na ameruhusu goli moja tu dhidi ya bingwa mtetezi Wydad kwa kipindi hicho. Na ukiangalia Simba sasa hivi hata kwenye position ya goalkeeping kidogo Aishi Manula mimi naona angepata muda wa kupumzika. Yani asilimia kubwa ya kikosi cha Simba kwa sasa hivi wachezaji wanaocheza ni wale wale wa siku zote. Yani hamna rotation ya pale. Sasa tunaanza kujiuliza hata sisi huku tuliopo nje ya timu kwamba wachezaji wamesajiliwa wengi, ni zaidi ya wachezaji 25, lakini ukiangalia rotation ya kikosi labda ni wachezaji 13.
Yeah.
Huwezi ukajua. Hata mimi naona hata na haya matokeo ya hivi karibuni ya kufungwa na Yanga na hizi draw mbili walizopata kwenye mechi ya kimataifa na ligi kuu, inawezekana pia na inachangia kutokana na kutokuwa na rotation nzuri kwenye kikosi cha Simba. Ukiangalia wachezaji wazawa kwa pale, tukija kwenye eneo la kiungo, Abdalla Hamisi amesajiliwa, ametoka ligi ya Kenya na ya Botswana, na ni mchezaji mzuri, aliitwa mpaka timu ya taifa, alikuja akaweka kina Jonas Mkude, Mzamiru Yasin bench wakimsubiri akiwa
No, alikuwa Botswana. Yeah. Anaanza kwenye kikosi cha timu ya taifa.
anafanya majukumu ya timu ya taifa.
Yeah.
Ni mchezaji mzuri, anaweza kuzuia vizuri. Tukiangalia uwezo wa Kameta Duchu, ni mchezaji bado kijana, umri unamuofa, yani sioni sababu yeye kukaa benchi. Israel Mwenda juzi tumemwona kwenye mechi dhidi ya ASEC Mimosas. Ni ametusurprise kidogo, yani amekuja lakini anaonekana ni mchezaji ambaye bado anahitaji ya Lakini mi naona bado anahitaji game time, akizoeana na wenzake.
Alikuwa active muda wote.
Unajua ukiwa umetoka tu benchi muda mrefu hujacheza, ukirudi unahitaji muda kidogo ili urudi kabisa kwenye utimamu wako wa 100%.
Inawezekana Tanzania tunasumbuliwa na ushamba au kasumba ya kuamini kila mchezaji anayetokea nje ya Tanzania ni mzuri kuliko Mtanzania.
Mi naona hilo ni tatizo pia, maana hata tukiangalia sasa hivi mfano wachezaji, na tukirejea pale pale Simba, yani wachezaji wa kimataifa mfano wanajua kabisa huyu ni Luis Miquissone, anapewa nafasi kidogo kidogo anazidi kurudi.
Na anajitafuta.
Je, kwa nini na Watanzania wasipewe?
Chilunda kwa nini asipewe?
Kama Musa huyu dogo ya kutoka Zanzibari ni kijana mwenye kipaji kikubwa kwenye eneo la ushambuliaji, kwa nini asipewe nafasi na akacheza?
Mohamed Musa kwa nini asipewe? Sio mchezaji kutoka nje.
Ni Zanzibari, yuko ndani, ni Mtanzania.
Ndio nasema, ndio maana yani hapewi ile nafasi ya kujitafuta kwa sababu sio mchezaji kutoka nje.
Ya. Hata Kameta Duchu na Israel Mwenda ni wachezaji wenye vipaji vikubwa sana yani. Yani sijajua ni sababu ni ipi. Mimi naamini hao wachezaji wakienda kwenye timu zingine. Tuliona Kameta Duchu wakati yuko Simba msimu wa ile mara ya kwanza anasajiliwa.
Yeah.
Alivyokuja kutoka karejea Mtibwa Sugar, alionyesha fomu nzuri mpaka wakamhitaji tena. Israel Mwenda kwenye timu ya taifa tunaona vitu anavyovifanya. Yaani alivyorejea Simba akakosa nafasi mpaka na timu ya taifa akapotea kabisa.
Akapotea.
Na Hussein Kazi beki wakati.
Yes.
Yaani na siku zote akiwa anapewa nafasi kwenye timu ya Simba hajawahi kufanya makosa kabisa.
Yaani kakosa namba mpaka vichwani tushaanza kumuondoa.
Yaani uwezo wake, yani akiwa uwanjani anacheza mpira kabisa, yani hana makosa yoyote. Lakini nafasi hapati. Na tukiangalia kwenye nafasi ya ulinzi ya Simba kuna mapungufu, wanahitaji beki. Yani ukiangalia ni yani hata juzi mechi dhidi ya ASEC Mimosas, yani ni mpira tu, yani mabeki wenyewe wanashindwa kuanzisha mpira, hawajui, yani wakipata mpira hawajui hata wapeleke wapi.
Yeah. Speaking ya mechi ya Simba na ASEC Mimosas hii ya juzi, kuna eneo ambalo kuwalaumu wachezaji kwangu mimi naona kama ni kuwaonea.
Yeah. Hapana.
Yes, kwa sababu gani? Wameenda kwenye ule mchezo ambao tunajua intensity ya ule mchezo itakuwa juu, lakini wakiwa hawana kocha wa fitness, hawana. Na tunawajua wachezaji wa Kiafrika ni ngumu sana ku keep level yake ya fitness, ni ngumu. So walijiachia, wameingia kwenye mchezo, wanaonekana kama ni watu fulani hivi wamebebeshwa mawe miguuni, wamebebeshwa vitu vizito, wachezaji wote wazito. Kwa sababu gani? Wameingia kwenye mchezo ambao ni very crucial, lakini hawana kocha ambaye angeenda kuwasimamia utimamu wao wa mwili. So kwangu mimi hilo sio la wachezaji, liko kwenye eneo la uongozi sana, kwa sababu wao ndo walipaswa kuwa wamemleta huyu mwalimu, then wakaamua kurelax, wakachukulia biashara za kila siku, then wamekutana na walichokutana nacho. Hebu tuachane na hilo jambo. Unadhani ni kitu gani sasa wanapaswa kufanya hawa wachezaji? Waendelee kuwepo ndani ya kikosi cha Simba au watoke waende wakatafute fursa nyingine nje ya Simba, kwa sababu demand ya Simba kwa wakati huu ni kubwa kuliko hata baadhi ya wachezaji wanaoanza kikosi cha kwanza.
Yeah, ni sahihi unavyosema, na tukirejea nyuma, yani nimesema kuna sababu nyingi zinaweza zikamweka mchezaji nje, pamoja na mbinu za kocha, matatizo ya mchezaji binafsi na viongozi, au yeye mwenyewe kutokujituma kwenye mazoezi. Hivyo basi mimi naamini sasa hivi ujio wa kocha mpya, kila mchezaji atake advantage kwa kocha mpya, kama Kibu alivyotake advantage kwa Robertinho. Kibu sasa hivi ni star wa Simba.
Kwa hiyo inawezekana Kibu akaendelea kutake tena advantage, si ndio mzee wa fursa?
Yeah. Na sasa na hawa akina Kameta Duchu, akina Israel Mwenda, akina Abdalla Hamisi, Hussein Kazi na kina Moses Phiri pia bado hajawa na nafasi kwenye kikosi cha Simba. Wajitahidi kwa kumshawishi kocha mpya ili waweze kupata nafasi.
Mohamed, unadhani ni kitu gani ambacho wachezaji hawa ambao hawapati fursa ya kutosha kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wanapaswa kukifanya ili wapate nafasi kwenye kikosi cha kwanza?
Kikubwa ukiwa kama mchezaji siku zote unatakiwa ujitambue na ujielewe nini kimekuleta katika timu husika. Haijalishi kama utapata nafasi kwa mwalimu huyo, kwa mwalimu mlengwa, au haijalishi ni namna gani ambavyo utapaswa ucheze. Kwa ukiwa mchezaji siku zote unatakiwa mara zote uwe fit, uwe tayari kwa mapambano. Yeah. Kwa hiyo nachoweza kusema au kutoa ushauri kwa wachezaji wa Simba ambao hawapati nafasi mara kwa mara ni wenyewe kujiweka fiti muda wowote kwa mapambano, kuanzia kwenye uwanja wa mazoezi mpaka kwenye battlefield. Hasa tukirudi kuna issue hapo ulitanguliza, labda sijui ndo naweza nikaidandia juu kwa juu ukisema kwamba ni nani mwenye makosa.
Kwa hili ambalo linaloendelea sasa hivi. Nilikuwa naongea jana juzi kwamba imetokea kasumba ya viongozi wetu wa mpira wa miguu katika hivi vilabu, kuacha hata Simba na Yanga, vilabu vyote hivi vinavyoshiriki labda Premier League ya Tanzania, ni kwamba viongozi wanajivika majukumu ambayo sio ya kwao.
Sio yao.
Yaani unakuta kiongozi yeye ndo amekuwa kama technical bench. Yaani yeye anachukua jukumu, yeye mkufunzi, umeona?
Yeye ndio kocha, yeye ndio mkufu, ndio director wa ufundi.
Sasa hili jambo kama tukiliendelea kulifumbia macho litakuja kuzua ugonjwa mmoja hatari sana katika timu zetu za mpira wa miguu.
Wewe unadhani watu hawasemi? Inawezekana mimi na wewe hatujasema, lakini people they are saying.
Kwa sababu kama unavyoona, nilitoa mfano mmoja ambao umeenda kumpendelea tuseme au umemfavor rais yule wa Yanga Hersi. Hersi yeye akienda kusajili bwana, sasa hivi kata zake anazichanga vizuri. Kila anachotupa kinarudi na
Alipigwa pigwa sana huko nyuma, kapigwa pia watoto kina Ikpe kina Molinga, then ameanza kujitafuta sasa hivi kila kidondosha imo.
naam. Lakini sasa hivi kila akitupa ndoano yake anatoka na samaki aliyonona mzuri. Kwa hiyo mwisho wa siku tunasema hiyo haitakiwi. Inatakiwa kwa mfano kama huyu kocha mpya wa Simba ambaye ameingia sasa hivi, basi majukumu yote ya usajili, daftari lile lote la usajili ambayo yeye anahitaji kitu gani kiingie pale Simba, tungemwachia yeye, akabidhiwe yeye mikoba yote bane.
Akabidhiwe yeye.
Mimi pale Algeria kuna timu moja nimeona kuna kiungo pale, akaja kusaidiana na Ngoma.
Hela ipo.
Sasa ndo hapo yeye anatakiwa alete katika masjala yake pale, awasilishe, alafu yeye sasa aachie uongozi. Hata kama mwisho wa siku watakuja kumdai kile ambacho kinachotokea au kinachoendelea katika timu, awe na sababu mojawapo ya kuongelea hilo hapo.
Waamue. Okay.
Kwa hiyo sasa viongozi, yani mimi nilikuwa naita wito tu kwamba viongozi wanatakiwa wasimamie majukumu yao wenyewe kama uongozi, na majukumu ya kiufundi ndani ya timu wawaachie wakufunzi wenyewe. Hilo litasaidia sana kuboresha na kuendeleza mpira wetu wa Tanzania.
Unaushauri nini uongozi wa Simba kwa aina ya sajili ambazo wamekuwa wakifanya ambazo zinapelekea baadhi ya wachezaji kukosa nafasi kwenye kikosi chao na hatimaye kupelekea uwezo wao kupungua, inaelekea kabisa kuua talents zao? Unawashauri kitu gani? Kwa sababu ni wachezaji ambao wamekuja then hawatumiki, yani ni just like walichukua pesa wakaenda kuchoma moto.
Mimi kwa ushauri wangu kwamba viongozi wa Simba katika nyakati za usajili na wasiendelee kurundika wachezaji katika klabu yao. Kwanza wasibabaike na wala wasipotoshwe na uwezo wa siku moja. Si kama umenielewa hapo.
Vizuri tu kwamba wakimwona mchezaji wasiishie kumuona tu siku moja, wafuatilie historia yake ikoje.
Wasibabaike. Au labda akicheza na mchezaji akiwafunga wao wanamsajili. Kwanza hizo ni ushamba. Wenzetu Ulaya hawaangalii hivyo. Kwa mimi napana
Ronaldo amesajiliwa Manchester United baada ya kuwafunga Manchester United.
hapana.
Ukweli, I'm telling you, nisikilize.
Hapana, mimi nakupinga. Nakupinga.
Cristiano Ronaldo I mean Manchester United walikuwa wanatua kwenye pre-season wakaenda Ureno kucheza na Sporting Lisbon.
Mimi nakupinga.
Wakati huo ndo Gary Neville yuko mwishoni kabisa anaishia ishia. Akakutana na Cristiano Ronaldo wa moto, akamgaragaza sana uwanjani, afu akascore. Wakati wanarudi wako kwenye ndege wanarudi Uingereza, Gary Neville akamwambia Sir Alex Ferguson, kama unaitaka Manchester United kweli iendelee kuwa bora, yule mtoto anatakiwa kuja. Wamefika Uingereza within the same week, Ferguson akarudi kufanya mazungumzo na Sporting Lisbon, Ronaldo akatoa kwenye viunga vya Carrington. Kwa hiyo inatokea mtu anakupiga afu na huyu mtu.
Scout za klabu za Bongo hamna kitu. Mimi nakuficha.
Kwanza Bongo hamna scout.
Ndio hivyo sasa.
Bongo hamna scout.
Ndio nakwambia sasa watengeneze scouting.
Lusama. Simba walitambulisha mtu special kabisa kwa ajili ya kufanya scouting ya wachezaji.
Yule sio scout.
Hata mimi unaweza ukaniambia ndio mkuu wa chuo.
Yule sio scouting.
Unaweza ukaniambia Bizunza leo ndio mkuu wa chuo, lakini kwa sema mimi sio mkuu wa chuo, si ni neno tu.
Ni scout.
Yule sio scouting. Yule wa Simba sio scouting.
Ni nani?
Yaani yule alisema hapana.
Ni scouting.
Sio scouting yule.
Dila. Dila ni scout, head of scouting.
Lusamwe, tukirejea tu kwa hapo hilo swali lako jinsi ulivyouliza, mi naona tu Simba yani huyo ni kama vile kawekwa tu kama kivuli.
Yes, tunakubaliana hapo.
Maana tukirejea misimu minne mfululizo ya nyuma, yani japokuwa Simba ana robo finali CAF Champions League, lakini usajili wake umekuwa ni wa papatu papatu sana. Yani sio kusema kwamba wanasajili mchezaji ambaye anakuja kuwalipa moja kwa moja, hapana. Ni kama vile
Kwa hiyo tukubaliane tu kwamba Licha ya kwamba inawezekana wachezaji hawaonyeshi kile kitu ambacho wanatakiwa kukionyesha kulishawishi benchi la ufundi, lakini bado kuna maeneo ambayo viongozi wanakosea kwenye kusajili, kwa sababu wanaleta wachezaji ambao hawaendani na profile ya klabu yao, sio?
Ni sahihi, ni sahihi.
Kabisa, hiyo ni sahihi kabisa.
Maana
So licha tu ya nini ya profile ya klabu, yani wanaenda nje ya matakwa ya kocha.
Hiyo ndio kawaida ya Tanzania. Basi mimi nikushukuru kwa siku ya leo, naomba tuishie hapa kwa sababu kuna wengine pia wanatakiwa kuja kuzungumzia masuala mengine. So ni vyema tuwape nafasi na wao, muda ndio huu ili waje kutekeleza kile ambacho wamekiandaa. Ulikuwa na mimi Usama Hamisi Usama kwenye Uba Sports, nilikuwa na Fadhili Yusuf Mpuma, Mohamed Haji na Edo Leonard. Moja kati ya vipindi bora kabisa kuendelea kuwepo kwenye Uba FM ni Uba Sports. Thank you.
Okay.